Huu utakuwa ni mtihani wa kwanza kwa kocha Fadlu Rahman ambaye tayari ratiba inaonyesha kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika ataanza kukipiga na timu kutoka Botswana, Gaborone United Sports Club, na ni timu ambayo inatoka katika jiji la Gaborone na ni timu ambayo kiukweli ni bingwa Botswana mara 8, Botswana FA Challenge mara 9, Botswana Independence Cup mara 8, Mascom Top 8 mara 2, lakini wameshiriki michuano mbalimbali. Kwenye michuano ya kimataifa hii ni mara yao ya tatu wanashiriki michuano ya CAF Champions League. Mara zote wamekuwa wakiishia kwenye raundi ya kwanza ama raundi ya pili. Kwenye michuano ya Confederation Cup walishiriki mara moja na wakaisha kwenye hatua ya 16 bora. Hawa watakuwa wanakutana na kikosi cha Simba Sports Club na wanatokea kule ambapo imewahi kutokea timu inayofahamika kama Jwaneng Galaxy ambao kusema la ukweli walikutana na Simba, tuliona kile ambacho walikifanya. Gaborone United wamemaliza ligi wakiwa na alama 66, michezo 30 wakiwa wameshinda michezo 20, wamesare michezo 6 na kupoteza michezo 4. Walifunga mabao 56 huku wakifunga mabao 23. Timu ya Swan Flamingo ndio ambao walimaliza msimu wakiwa wamefunga mabao mengi, although hawakuweza kubeba ubingwa, walikosa ubingwa kwa utofauti wa alama 7. Mara baada ya Simba kupita hapa, atakutana na mshindi kati ya Simba Bora na Nsingizini Spurs. Hawa kutoka Eswatini. Hawa ndio ambao wanaweza wakakutana kikosi cha Simba, na wao kusema la ukweli hawana sababu ya kusema, hakuna excuse kwa wao kukosa nafasi ya kwenda katika hatua ya makundi. Njia ya wote hawa kuingia katika hatua ya makundi ya kwa maana Simba pamoja na kikosi ya Young Africans ni kubwa sana. Fadlu akikosa hii kwenda katika hatua ya makundi, to be honest, ile hata kuwa na kingine cha kuambia wana Simba, itabidi akusanye kila alichonacho, aipishe hii timu ya Simba na akapambane katika mazingira mengine. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Utakuwa umefanya jambo zuri. Asante and bye bye.